Ni siku nyingine ninakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu au ZJ kutoka hapa mjini Washington DC. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia masuala yote yanayohusu tasnia ya sanaa na mengineyo. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii zilifanyika zile tuzo za Screen Actors Guild, kwa kifupi ni SAG. Tuzo ambazo zimezungumziwa sana na zimeleta mafanikio kwa baadhi ya filamu. Na tuzo nzito ilikwenda kwenye filamu ya Black Panther na timu nzima. Kumbuka ile hotuba ya Chadwick Boseman kuhusu mafanikio ya filamu ya Black Panther ilikuwa na ujumbe mzito sana kuhusu waigizaji weusi huko Hollywood. ZJ inakukumbusha baadhi ya washindi usiku huo. Glenn Close katika The Wife, Rami Malek na filamu ya Bohemian Rhapsody, Emily Blunt katika A Quiet Place na Mahershala Ali katika Green Book. Pia Lady Gaga na Bradley Cooper wameteuliwa kwenye Oscar katika A Star Is Born. Lile tamasha la Sundance mwaka 2019 linamalizika Februari 3, ambapo tayari zile dokumentari mbili mpya zilizotoka zilizoandaliwa na magwiji wa tasnia ya sanaa wa zamani zimegusa hisia za wengi kufuatia kile kinachoelezewa ndani ya dokumentari hizo ambazo ni manyanyaso ya ngono. Leaving Neverland ya Michael Jackson akishutumiwa kuwafanyia unyanyasaji wa ngono wanaume wawili walipokuwa na umri kati ya miaka 7 na 10. Hata hivyo basi, kampuni inayosimamia mali za Michael Jackson iliikosoa dokumentari hiyo. Nyingine ni ile Untouchable iliyoongozwa na Estella McFarlane. Darzeni ya wanawake wanaeleza kufanyiwa unyanyasaji wa ngono na producer wa zamani wa Hollywood, huyu ni Harvey Weinstein. Hapo yupo mwigizaji Rosanna Arquette na Paz de la Huerta. Wawili hao wanaongoza kundi la #MeToo kupinga unyanyasaji wa ngono makazini. Lakini Weinstein mwenyewe anakana shutuma hizi. Jambo zuri, mtazamaji wa Zulia Jekundu, ni kwamba mashtaka haya yamewasilishwa katika sehemu husika na kinachosubiriwa hivi sasa vyombo vya sheria kufanya kazi yake. Filamu zilizoingiza mauzo ya juu katika Universal Picture ni filamu ya Glass ambayo imeingiza dola milioni 19. The Kid Who Would Be King dola milioni 7.3. Serenity imeingiza dola milioni 4.8. Haya yote unayapata ndani ya Zulia Jekundu au ZJ kutoka hapa mjini Washington DC. Msanii maarufu nchini Zimbabwe, Obey Makamure, ametoa wimbo ambao unagusa maisha ya kila siku ya mwananchi wa Zimbabwe. Lakini wimbo huu amemtungia mkewe, ni kutokana na uhalisia wa mkasa uliomkuta, ni kufuatia lile tukio la vyombo vya usalama nchini Zimbabwe ambapo vilizuia waandamanaji waliokuwa wakiandamana kupinga bei ya ongezeko la mafuta ya gari. Nisieleze mengi, fuatilia hadithi hii hivi sasa ndani ya Zulia Jekundu kujua uhalisia wa wimbo huu.
Msanii Obey Makamure maarufu kama Tocky Vibes ametoa wimbo unaokosoa vikosi vya usalama nchini Zimbabwe walivyotumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na maandamano ya hivi karibuni ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Anaimba kwamba hatawaheshimu tena wanajeshi pamoja na polisi. Alipokuwa mdogo alitaka kuwa mwanajeshi na anafahamu vyema majukumu alionayo ya kulinda wananchi. Lakini azma yake hiyo ilibadilika wakati mke wake aliposhambuliwa na gesi ya kutoa machozi.
Saka unozoona kuti whether I like it or not,
Nimegundua kwamba nitake ama nisitake, nikijihusisha au nisipojihusisha, hatuwezi kukaa kimya wakati maisha ya raia yako hatarini. Mimi sio mtu wa kutojali wengine. Mziki wangu unazungumzia watu, sio tu kunihusu mimi, kwamba maisha yangu ni kwa ajili ya usalama wangu tu. Kwa vyovyote, hii haina maana.
Makamure anasema tangu atoe wimbo wake huo, ndugu na marafiki walimuita wakimweleza wanahofia usalama wake, lakini alisisitiza kuwa nyimbo zake haziambatani na siasa.
I'm not into politics. I'm for the people.
Sijihusishi na siasa. Mimi nipo kwa ajili ya watu wote. Jeshi lipo kwa ajili ya usalama wetu na polisi pia ipo kwa ajili ya usalama wetu. Kwa hiyo wakati wote tunapoona kwamba vyombo hivyo vinakandamiza haki zetu, lazima tusimame na kueleza hilo. Ni vyema kufa kwa kupinga ukandamizaji kuliko kuwa kama mtumwa.
Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa hivi karibuni aliahidi kuwachukulia hatua maafisa usalama waliohusika katika vitendo viovu wakati wa maandamano. Kamati ya serikali inayohusika na haki za binadamu inasema watu 8 waliuawa kufuatia jeshi la polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwa raia. Wakati wa Zimbabwe wanasubiri kuona hatua gani zinachukuliwa na serikali kwa wakiukaji wa haki, mwanamuziki Tocky Vibes anatoa ushauri kwa vikosi vya usalama nchini humo.
We need peace, love and unity.
Tunataka amani, mapenzi na umoja. Lazima tuhakikishe kwamba wale wote wanaoathirika wapo salama, kwa sababu matajiri wana uwezo wa kulinda usalama wao, lakini sisi maskini na sisi wanyonge tunahitaji msaada wenu. Tunaomba mtulinde.
Ona hapo pane gomba, apo pane vanodeura ropa, chenjera kupingwa kana kutsingwa nekuda kwechingwa, nhasi wavingwa nezivo. Moyo wakachenjera ndiwo unotsvaga zivo. Tandigo round music telegri just tune it. Saka ndichamira sekenduru ndinozvipisa kuti muwane chiedza henyu. Nekudaro handidi menduru, Jehovha ndimika mugove wangu. Oengos madlevos ora girls neboys, ndasima pamwe handikohwi, zuva rikapisa rakawa pamwe harikohwi, kubatwa nakipa ndasima pamwe handikohwi, ndisisipo rakawa pamwe harikohwi, wakavira kusiko oh, kana nemiwo makwikwi, vamwe vanohwina nekubirira, vamwe vanohwina nekukumbira, vamwe zvakanaka ndezvipi ndezvipi papa.
Rapa maarufu anayeitwa Future ndio anayetamba wiki hii katika ile albamu yake mpya. Najua tayari unaifahamu. Si nyingine ni ile albamu inayokwenda kwa jina la Future Hendrix Presents The Wizard, iliyoshika namba 1 kwenye chati ya nyimbo 200 za Billboard. ZJ inakupa kudos msanii Future kwa albamu hiyo ya The Wizard. Unaangalia Zulia Jekundu linalotangaza kutoka hapa mjini Washington DC. Ni kipindi ambacho kinakupatia masuala yote yanayohusu tasnia ya sanaa na mengineyo. Basi hivi sasa tuangalie yale ambayo yanaendana na masuala ya sanaa.
Makumbusho hayo yalifunguliwa mwaka 1910 kwa nia ya kuonyesha utawala wa Ubelgiji pamoja na utajiri wa kikoloni. Zaidi ya karne moja baadaye, wataalamu wa kumbukumbu wanajaribu kubadili historia hiyo.
Our aim was to make a museum on contemporary Africa, on the Africa of today, but at the same time to also bring a very critical look on the colonial past of We recognize now the many victims of colonization, the African victims of colonization, and we recognize too that there were a lot of the racist attitudes that were developed at that time have their consequences today.
Lengo letu ni kuonyesha kumbukumbu ya Afrika, jinsi Afrika ilivyo leo, lakini wakati huo huo wakionyesha historia ya utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Tunatambua sasa kwamba kuna waathirika wengi wa ukoloni kutoka Afrika. Tunatambua pia kuwa kuna mitazamo ya kibaguzi iliyokuwepo wakati wa ukoloni na ambayo athari zake zinaendelea kushuhudiwa hadi leo.
Vinyago vimepewa majina mapya pamoja na maelezo yake ya kihistoria na kisha kuwekwa karibu na vinyago vya sasa vya Kiafrika. Video zilionyesha mtazamo wa Kiafrika kwenye mnyanja za utamaduni, ukoloni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa. Sio kila kitu ambacho kinaweza kurejeshwa tena. Sanamu za Waafrika wakiangalia kwa mshangao wakuu wa wazungu nchini Kongo zimechongwa kwenye ukuta. Eneo hilo wakati mmoja lilijaa zaidi ya watumwa 250 kutoka Kongo. 7 kati yao walikufa kutokana na baridi baada ya kuvalishwa mavazi ya kitamaduni. Mfalme Leopold wa pili alizindua makumbusho hayo ili kuleta faida kwa ukoloni kupitia uchimbaji madini na uvunaji raba. Kwa baadhi ya watu, jina Leopold linaibua kumbukumbu za utawala wa kikatili. Hata hivyo, wengi wanasema kuwa kumbukumbu hiyo haijachukua hatua za kutosha kubadili mambo.
Lorsque le musée n'est pas un musée.
Wakati makumbusho haya hayaonyeshi kuwa yanawahusu au yanahusu mambo ya kikoloni, bali ni makumbusho ya Kiafrika, hilo linachanganya sana. Kwa kweli tunahitaji kuwa na makumbusho ya kweli yanayoonyesha mambo ya ukoloni. Inabidi tukabiliane na historia yetu ya kikoloni. Hicho ni kitu kinachokosekana Ubelgiji.
Kuna swali la ni wapi vifaa hivi vya thamani vinahitajika kuwa. Maelfu viliibwa kutoka Afrika.
Well, certainly it's not normal.
Kweli si sahihi kwa karibu 80% ya sanaa za Afrika ziko katika makumbusho ya Ulaya au kwenye maeneo ya Ulaya ya kukusanya sanaa hizo. Kwa hivyo tunaona ni vyema kuhakikisha kwamba watapata fursa kwa vitu tulivyokusanya. Kongo kwa wakati huu haina uwezo wa kukabiliana na vitu vingi vya urithi wao.
Miongoni mwa waliohudhuria sherehe za ufunguzi wa makumbusho hayo ni mratibu wa makumbusho kutoka Kongo. Inasisitiza kuwa kila kifaa kinachorudishwa Kongo kitakuwa salama.
Donc la sécurité.
Suala lililoko ni tatizo la usalama. Hili si tatizo, ni kigezo tu cha kutorejesha vifaa.
Kuzinduliwa tena kwa makumbusho hayo kumelazimisha Ubelgiji kukabiliana na historia yake ya ukoloni. Wanaohusika kwenye mradi huo wanasema kuwa kuna hatua zaidi zinazohitajika kwenye njia ya maridhiano.
Wafanyakazi wa Kensington Palace huko nchini Uingereza wiki hii walieleza kwamba wanatumia muda mwingi sana kuweza kufuta ujumbe usiofaa ambao umeandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huo unamlenga moja kwa moja, si mwingine ni Kate Middleton na mwingine ni Meghan Markle. Suala la online bullying ni tatizo kubwa, mtazamaji wa Zulia Jekundu, kwa jamii, sio tu kwa Kensington Palace pekee, lakini ni kwa dunia nzima. Kwa mujibu wa Emily Nash wa jarida la Hello, alisema kutokana na matamshi mengine ambayo sio rahisi kufutwa, jarida hilo limeanzisha kampeni ya #HelloToKindness ikihamasisha matumizi chanya ya mawasiliano kwa njia ya mtandao, jambo ambalo linazungumziwa sana hivi sasa. Hatimaye Februari 3 imefika ukingoni. Macho, masikio, mazungumzo ya wengi hivi sasa ni kuhusiana na Super Bowl ya 53 inayotarajiwa kufanyika huko Atlanta, Georgia, ambapo Maroon 5, Travis Scott, Big Boi watatumbuiza na wimbo wa taifa unatarajiwa kuimbwa na Gladys Knight ambaye ataonyesha sauti yake jinsi ambavyo kwamba bado anasikika, yupo bado katika chati. Lakini mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na Super Bowl ya 53 hapa Marekani. Matangazo yanasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Mojawapo ni lile tangazo la Pepsi likimshirikisha Cardi B, Steve Carell na Lil Jon. Cardi B pia amepangiwa kuimba na Bruno Mars kwenye mkesha wa tukio hilo kubwa la Super Bowl 53 katika kitu kinachopewa jina Bud Light Super Bowl Music Fest. Basi ZJ kama kawaida itakujuza, itakuhabarisha mambo yote baada ya Super Bowl. Tasnia ya sanaa Marekani imempoteza mkongwe wa muziki wa R&B ambaye pia ni mshindi wa tuzo za Grammy, James Ingram, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 66. Zulia Jekundu na tasnia nzima ya sanaa Marekani na kwingineko inaungana na familia ya James Ingram kuomboleza kifo chake. Na ZJ inakuacha hapa ikikupatia kibao kimojawapo cha James Ingram. Jina langu naitwa Mkamiti Kibayasi. Uwe na weekend tulivu.
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door.